Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, nashkurullah tabaraka wa taala. Alhamdulillah, nashkurullah fi kulli, alhamdulillah, nashkurullah ala kull ni'ma, khasatu ni'ma alislam. Tunamshukuru Allah kwa kila hali, hasa tunamshukuru kwa neema zake, miongoni mwa neema zake alizotupatia neema ya kuwa Waislamu. Dunia leo sisi tunapenda sana kuongopewa, ndugu zanguni, yaani tunapenda watu kuongopewa, na hasa katika ulimwengu wa tiba. Mimi ni mwalimu katika ulimwengu wa tiba, napenda sana kuwafunza watu katika ulimwengu wa tiba. Sisi tunapenda sana kuongopewa katika ulimwengu wa tiba, tunapenda sana kuongopewa, na ikitokea mtu akawa anasema ukweli atapata maadui. Tena wa kwanza ni wale watabibu. Hapana, mimi natoa madarasa, nafundisha watu, mimi sitafuti wateja. Na ndio maana katika voice zangu ama darasa zangu, je, kusikia nimesema watu njooni watibie? Hapana. Wewe sikiliza darasa zangu, pita hivi. Zikikupendeza, alhamdulillah, unaweza ukanifuata ukaniuliza zaidi. Lakini sio kwamba siwezi tiba, najua na ninafanya, naishi kupitia tiba, alhamdulillah. Kwa hiyo mimi napenda kusema ukweli siku zote. Watu na kama unatupotezea wateja. Ukweli ndio kila kitu. Leo nataka nifundishe kitu muhimu sana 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 sana, tukishike na tukichukue. Kwa nini napenda kusema ukweli? Ukweli ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mmeamini mcheni Allah na mkae pamoja na wasema kweli. Mimi sikae na mtu urongo. Mwenyezi Mungu anasema akbarul kabair, madhambi makubwa kuliko yote, ishraku billah, kumshirikisha Allah, wa qatlu nafsi, na kuua mtu, wa ukuku walidaini, na kuwaasi wazazi wawili, wa qaulu zul, na kauli za urongo, kusema urongo. Kurul haqi wa inkana murra, sema kweli japokuwa chungu. Si hivyo tu, ya ayyuhalladhina amanu, ya kwamba ya ayuhan nas ittaqullah wa qulu qawlan sadida, enyi watu muogopeni Mungu, mcheni Mungu na mseme kauli za kweli. Mtakaposema ukweli, yuslih lakum amala, Mwenyezi Mungu atakufanyieni wepesi mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunuba, na atakusameheni madhambi yenu. Wa man yuti llaha wa rasula faqad faza fawzan azima, mwenye kumtii Allah na mtume wake amefaulu ufaulu kwa mkubwa. Wa man yasi llaha wa rasula faqad dhalla dhalalan ba'ida dhalalan mubina. Astaghfirullah. Napenda nifundishe swala la biashara. Watu wanasema sisi tunatoa dawa za kibiashara, dawa za biashara. Jamani, utasikia mtu biashara yake anafanya biashara yake anatumia dawa. Astaghfirullah. Napenda nifundishe swala la biashara. Watu wanasema sisi tunatoa dawa za kibiashara, dawa za biashara. Jamani, utasikia mtu biashara yake anafanya biashara yake anatumia dawa. Hivi nafikiri dawa ya biashara ni ipi? Ni kutembea na matunguli ofisini? Dawa ya biashara ni kukaa na matambara meusi? Maana kuna wengine ukienda kwenye duka lake, sasa Wachaga, sipendi nitukane kabila fulani, lakini nilisha kuona hivyo Dodoma kipindi nimeenda, nimeona mtu kwenye duka lake ana kiungo chini sehemu za kuwekea hela na kama kiungo. Acheni kuvuta pesa za watu. Hiyo ni chuma ulete haram. Lam yathbit kabila min kabairi dhunubi, ni miongoni mwa madhambi makubwa, hairuhusiwi. Isipokuwa mimi la kusema na ukweli, jambo lilokuwa la maana la maana la maana ni kuwafundisha dawa ya biashara. Biashara yewe inakuwaje, wanafanya jamani? Dawa ya biashara, cha kwanza ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini kadari kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kutoa. Hilo neno la mwanzo. Na la pili ni kuwa na mwili msafi. Utakapokuwa na mwili msafi, biashara yako inatoka hata kama ukiuza kinyesi. Kwa dawa ya kwanza ya biashara ni mwili wako. Mwenzangu, kama una minuksi kwenye mwili wako, una maushetani, una makorokoro, una makwarukwaru kwenye mwili wako, usitegemee utauza. Hata kama utauza dhahabu, dhahabu moja ukaiuza, mtu akupe 1000 na mpatie dhahabu yenye thamani ya mamilioni, na hutauza ng'o. Lakini kama mwili wako safi, kaka dada, hata uuze kinyesi kitatoka, utapata tu machizi kutoka kwa watanunua. Hata uuze nini watanunua. Cha kwanza kutengeneza mwili wako. Kama mwili wako msafi, basi dili na eneo unalofanya nalo kazi liko salama. Manake mtu kama anataka kuvuruga wewe usiuze biashara, aweze akaenda kuloga maembe unayouza. Msimu ukiisha ukaenda kuuza maparachichi kuona kwa haja ya loga na kuloga wewe mzee. Ukaenda kuuza nguo ovyo, ukaenda kulima ovyo, Ukienda sehemu nikaajiriwe ovyo, mwili wako uwe safi. Kama mwili wako uko safi una 100%, 100%, basi dili na eneo unalofanya nalo kazi. Lakini kama wewe una eneo, kama wewe unatembeza labda pipi mtaani za kuuza ama karanga, bado hazitoki, mtu aweza akaziloga karanga, maana yake akuloga wewe, au mtu ataloga beseni ambalo watembezea ama chombo cha kutembezea ndo atakuloga. Hapana, jitengeneze. Ila mtu kama unataka kwenda kwa mganga akupe dawa za biashara, kama kuna dawa maalum inaitwa hii ni dawa ya biashara, jamani, mje mnifunge. Hamna dawa maalum inaitwa hii ni dawa ya biashara, isipokuwa mtu unaweza ukajitengeneza wewe kama wewe, kwa sababu hata hao ambao wanatumia midawa kwenye mali zao ni wanapewa, basi dili na eneo unalofanya nalo kazi. Lakini kama wewe una eneo, kama wewe unatembeza labda pipi mtaani za kuuza ama karanga, bado hazitoki, mtu aweza akaziloga karanga, maana yake akuloga wewe, au mtu ataloga beseni ambalo watembezea ama chombo cha kutembezea ndo atakuloga. Hapana, jitengeneze. Ila mtu kama unataka kwenda kwa mganga akupe dawa za biashara, kama kuna dawa maalum inaitwa hii ni dawa ya biashara, jamani, mje mnifunge. Hamna dawa maalum inaitwa hii ni dawa ya biashara, isipokuwa mtu unaweza ukajitengeneza wewe kama wewe, kwa sababu hata hao ambao wanatumia midawa kwenye mali zao ni wanapewa dawa tu za kujisafisha wao kama wao. Yaani ndo mpango mzima, anajisafisha yeye kama yeye, ndo mpango mzima ndugu zangu, na kwa yuko safi. Lakini masuala kusema dawa, nauza dawa ya biashara ni utapeli. Min alladhina sami'una alqawla fayattabi'una. Kama nakosea, ndo maana nasema min alladhina sami'una alhasana. Tuna Mwenyezi Mungu awe atujalie tu ni miongoni min alladhina sami'una, wale ambao wenye kusikiliza maneno, fayattabi'una hasana, alafu tukafuata loko mazuri. Kwa kama kuna mabaya nimezungumza ni yaache humu humu, tena nikemee, nifuate kwa hekima nikemee. Kama kuna mazuri yakumbatie mazuri, na hii kaida uichukue mwanafunzi wangu, mazuri yakisemwa hata na adui yako yashike, yakumbatie. Wana wachuoni wangapi wameenda kuomba ushauri kwa makafiri na wakaushika ushauri na wakafuzu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama unipendi, wanichukia, kama ninayozungumza ni ya haki, yashike, atakusaidia. Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.